Tunasonga mbele na episode ya 14 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Na tuliishia hapa wakati Yeone ametekwa anapelekwa jumba la kifalme. Sasa akiwa njiani anakumbuka mambo mengi sana ambayo yalitokea nyuma, alivyokuwa ndani ya jeneza, alivyokuwa na mfalme, na hizi kumbukumbu zinamchanganya sana, yani anajiuliza hizi kumbukumbu ni za nani? Haya bana. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Na upande wa pili huku tunakutana na Princess. Kama kawaida anahangaika na macho yake, yani anawekea barafu ili apone. Macho yamevimba, yani anaona mume wangu akiniona hapa taachika. Anafanya yote haya bila kujua mume wake ameshafika. Sasa anageuka hivi anakutana naye. Anamwangalia, anamcheki. Jamaa huyu vipi? Anamwangalia. Mwisho anasema, aha, jamani, nimemmisi mume wangu mpaka namuona wakati hayupo hapa, naona malueluwe. Mimi sio malueluwe bana. Eh? Anaambia hebu toa basi. Eh? Binti anaona aibu. Yaani amependa sio poa. Anamuuliza mbona siku hizi unaniepuka? Uso wangu umeharibika. Mbona uko sawa tu? Wewe ni muongo. Uko sawa wakati unanicheka. Nimecheka kwa sababu wewe ni mzuri. Kweli mimi hapa ni mzuri? Ndiyo, kwani hauniamini au nilishawahi kukudanganya? Ina maana hautaniache, hautanipa taraka. Taraka? Kwa nini nikupe taraka? Niahidi bana. Tupinge. Niahidi kwamba hautaniacha hata iweje, hata kama uso wangu ukiharibika, maisha yangu yote sitakuacha. Na kuomba uniamini. Yaani binti hapo ndo akafurahi. Kamkumbatia huyo. Princess, hakuna, wewe hamna kuniacha. Hauendi kokote, wewe ni wa kwangu mimi, mimi ni wa kwako wewe. Lakini kumbe wakati wote huu Seoli alikuwa anawaangalia. Na ukumbuke kwamba Seoli ni kama alikuwa anampenda huyu mtaalam zamani. Sina uhakika lakini nahisi hivyo. Sasa upande wa pili huku Shamani Mkundu anagundua kwamba binti hayupo. Umeona? Na hii sio kawaida yake. Kwa hiyo anatoka nje kuulizia binti uko wapi. Lakini Junchuri anasema kwamba yeye hajui, maana alienda kununua keki, kwa hiyo hajui binti uko wapi. Na wakati huo anaingia Seoli, anauliza kuna nini? Lakini anaanza kufokewa kwamba ulikuwa wapi badala ya kumlinda mwenzio, maana wewe ndio unatakiwa umwangalie. Kwani kuna nini? Kwani kuna kitu kimemtokea madam? Sasa wakiwa wanazungumza, anasogea huyu mama, anadai kwamba ameachiwa ujumbe ampatie Shamani Mkuu. Sasa anapofungua ujumbe unasema, kwa sababu umekataa kuondoka na sisi, tumemchukua mwanao. Kwa hiyo kama unamtaka mwanao, njoo jumba la kifalme. Nice, hii ishakuwa noma hii. Kwa hiyo anawaambia wajiandae, wanaelekea jumba la kifalme. Tunahama tena? Vipi kuhusu madam? Acheni maswali, nendeni mkajiandae haraka. Haya, upande wa pili huku wamefika mjini. Sasa binti wanamshusha hivyo, wanashangaa, mbona kama amekata moto? Wewe unamwamsha wewe dada. Binti yupo kimya. Wanamcheki macho hivi. I say. Kiongozi, taarifa mbaya. Huyu binti ameshakufa. Eh? Toka hapa. Anasogea kumwangalia yeye mwenyewe. Kumcheki pumzi hivi. Anasema huyu bado ni mzima, kaleteni maji haraka. Sawa. Sasa huyu mzee anamwangalia binti kwamba hii sura mbona kama naijua hii. Huyu binti huyu mbona kama namfahamu. Eh? Binti anashtuka hivi, anakutana na sura ya mzee. Hey, huyu nani tena? We, kamtia kichwa. Hey, binti mbio. Hawa wanabaki wanamwangalia mzee. Mzee, damu inatoka, damu mbili. Damu mbili. Nyie, kamkamateni yule kwanza. Kamkamateni. We dada simama. I say, mzee damu mbili zinatoka. Eti damu mbili. Huku binti huko mbio mbio, watu wenyewe hata hawana mbio hao. Unakimbizaje mwanamke hivyo? Eh? Sasa wakati huo huo, Prince Kim naye huku yuko mbio mbio, anakimbizwa na wanaotaka kumsapoti. Mtukufu simama tukusapoti. Ah, jamaa anataka kumsapoti hawa. Wanataka kumgombanisha na mfalme. Afika hapa niende wapi? Huku. Ah, kudadeki. Huku. Huku. Simama mtukufu, mtukufu. Simama tukusapoti. Ah, fika hapa huku, huku kushoto kulia pale wina wi huku. Mbio. Yaani mtaalamu hataki kusapotiwa bana. Mnanisapoti kitu gani? Kamsapotini mfalme huko. Sasa wanafika hapa hawamuoni mtukufu. Jamani mtukufu, tunataka tukusapoti. Eh? Sisi sio watu wabaya jamani. Eh? Mtukufu mwenyewe hataki kusapotiwa, nyewe mnahangaika hangaika nini? Sasa wakiwa hapa kuna mtu anatoka. Oh, huko anahangaika, mtukufu ameenda wapi? Lakini huyu anayetoka ndio mtukufu mwenyewe. Anawacheki hawajinga hawa. Hajaniona hawa.
Huyo mdogo mdogo anaondoka. Sasa huyo mmoja akamwangalia, mbona kama mtukufu huyu? Mtukufu? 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 Jamaa amenijuaje hawa? Mbio zingine zinaanza tena, mtukufu. Kuna. Njoo tukusapoti. Sitaki support yenu je. Huku binti naye yuko mbio mbio anakimbia, lakini hata hajui anakimbilia wapi yani. Si unajua tena mitaa hii, sokoni sokoni huku. Binti anaangalia niende wapi? Lakini kidogo hivi akamwona mtu wa dini, Monkey. Kamfuata, jamani Monkey, nakimbizwa mimi, naomba unisaidie. Mtaalamu kamcheki. Monkey. Yule pale, wewe dada wewe. Kamshika mkono. Anambia nifuate. Mtaalamu anakimbia na binti, anamleta pembeni kidogo hapa, kicholoni fulani hivi. Sasa anafika hapa anamshika binti, wewe shika hivi. Atulia. Binti, oh, wewe unanishika shika hivi. Anaambia tabia gani unafanya hii? Ina maana au nikumbuki kabisa. Binti anashangaa, yani amkumbuke kwani yeye ni nani? Sasa mtaalamu anaamua kuvua hii kofia, labda binti akimuona anaweza akamkumbuka. Anapofungua kofia hivi, ni Prince Kim bana. Kumbe kavaa tena nguo za kimanki yani. Baada ya kuona zile amemshtukia, kabadilisha tena. Sasa anamuuliza binti, ina maana unikumbuki kabisa? Lakini binti anamshangaa tu, maana hakumbuki kitu yani, hajui huyu ni nani wala kwa nini anamuuliza hivi. Muda huo anafika makachelo, mtaalamu anamsogeza binti nyuma yake. Jamaa anasema, hey, maajabu leo, yani manki anamtongoza shamani. Hii miujiza hii. Sasa hawa hawajui kwamba huyu mtaalamu ni mtu hatari sana. Anaambia pisheni, na yoyote atakayegusa hata ukucha wa huyu binti lazima afe. Binti mwenyewe anashangaa, huyu mtu vipi? Yaani manki na shamani mtutishie sisi? Kudadeki. Jamaa wanakuja kichapo hicho. Walikula za chapu chapu. Safi kabisa. Alafu mtaalamu anamshika binti mkono mbio mbio kwenye matambala tambala huku wanapita spidi spidi. Sasa makachelo wanafika hivi wanakutana na mtaalamu, kichapo tena. Yaani yeye anawawashia moto tu. Binti hayupo, ameshakimbia, amemwambia aende atangulie mbele. Kwa hiyo binti huku yuko spidi spidi, lakini kabla hajafika hata mbali, jamaa hawa hapa. Dai se. Na wako wengi kweli kweli yani. Binti anageuka nyuma hivi, wengine hawa hapa. Na mzee wa Dambili naye amekuja. Hapo ana ujanja hapo. Sasa Dambili anamshika binti kwa hasira na kelele za binti zinamshtua mtaalam. Kugeuka hivi anakula mbao ya kichwa. Dai se. Hii mbao sio mchezo, mpaka inampeleka mtaalam chini. Naona binti ameshakamatwa. Kwa hiyo twenzetu au vipi? Wanaondoka wanamwacha mtaalamu akiwa chini. Ameumia sana mpaka damu zinatoka na mwisho anakata moto. Haya basi, mida usiku inapofika tunamuona binti anafungiwa kwenye chumba. Na huku ni jumba la kifalme, na hata anapojaribu kutoka anagundua mlango umefungwa kwa nje, kwa hiyo hawezi kutoka. Na wakati huo Kwindawaga anapewa taarifa kwamba shamani mkuu amekataa kurudi, na mlimwambia kabisa kwamba mimi ndo ninayemwita. Ndiyo tulimwambia mtukufu. Kwindawaga anacheka, anasema nimeng'atwa na mbwa niliyemlea mwenyewe. Kwa hiyo ina maana mmerudi mikono mitupu? Mzee anasema hapana, tulipoona amekataa kuja tukamchukua mwanae wa kiroho kwa niaba. Yaani mwanae ndo aje afanye kazi ya shamani mkuu. Tukimshika mtoto wake naamini atakuja kumfuata. Kwa hiyo ina maana ni mateka? Hapana, sio mateka. Una maana gani? Sasa mzee anasema kwamba huyu binti ni binadamu irizi. Binadamu irizi? Mzee anasema ndio mtukufu, huyu ni binadamu ambaye amebadilishwa kuwa irizi na ana uwezo wa kunyonya magonjwa, mikosi, matatizo kutoka kwa mtu mwingine kuyaweka kwake. Kwa hiyo unaonaje tuiweke chumbani kwa mfalme? Yaani mumweke shamani mdogo huyo chumbani kwa mfalme. Alafu pia sidhani kama mfalme anaweza kuturuhusu. Kila kitu kitafanyika kwa siri. Tutafanya wakati mfalme akiwa amelala. Nguvu za huyo binti tunaweza kuziamini? Mzee anasema yani nguvu za huyo binti ni kama vile baraka miungu imetupa, zinamfaa mfalme kabisa. Bado mwezi mmoja. Tarehe yao ya kukutana bado mwezi mmoja. Kwa hiyo kama akiweza kumsaidia mfalme ndani ya mwezi mmoja, ina maana tarehe ya kukutana itakuwa ya mafanikio. Bana, mipango mipangoni. Sasa upande wa pili huku binti Eoni anakutana na shamani mkuu wa sasa.
Wewe ni mtoto wa shamani mkuu aliyepita. Wewe ni nani? Nadhani tayari unafahamu majukumu yako ya leo usiku. Nimeletwa hapa bila maelezo yoyote. Sasa hayo majukumu nitayafahamu vipi? Ni kweli. Hata hivyo huna haja ya kujua. Wewe fanya kama unavyoambiwa. Nyie mabinti. Ndio shamani mkuu. Sasa mabinti hao wanaingia, wanaambiwa wamchukue binti wamuandae kwa ajili ya kazi yake ya leo usiku. Lakini wanapomshika hivi binti anakataa. Anamsogelea huyu shamani. Anasema niitie mama yangu. Siendi kokote bila mama yangu. Kwa hiyo naomba mkamuite kibao. Daise, we mpuuzi mdogo wewe. Au unajihisi na wewe ni moja ya viongozi kwenye ufalme? Anamvuta karibu, anamwambia nisikilize kwa makini. Ukiwa kule ndani ole wako uongee au usogeze kidole chako. Ukifanya hivyo upanga utapita shingoni kwako. Anamaanisha binti akizingua atapoteza maisha. Afu anamwachia wamuandae. Inabidi andaliwe bana, aogeshwe ili aweze kwenda kwa mfalme. Na wakati huo mfalme huku ameletewa kahawa. Sasa anapoiangalia anauliza hii kahawa imewekewa nini ndani? Enuchi anamwambia kwamba imewekewa dawa itakayomsaidia kulala usiku. Dokta, niambie, kwa nini unanipa dawa ya usingizi? Sio mimi niliyekuwekea dawa hiyo mtukufu, ni viongozi ambao wanasimamia kukutana kwako wewe na Malikia. Wanasema mwili wako unahitaji kupumzika sana. Hata hivyo unapata shida sana kulala usiku, kwa hiyo hauna sababu ya kukataa hii dawa. Dawa ya kunifanya nilale usiku. Mfalme anaiangalia sana hii dawa, na pia anakumbuka alivyokutana na binti juzi kati hapa, binti Yeoni, bila kujua kwamba ni binti Yeoni. Anasema sio mbaya, itanisaidia nisiote ndoto za ajabu. Kwa hiyo anapiga bana se. Wakati upande wa pili huku binti anaandaliwa, wanamuogesha, na hii ni kwa lazima, binti mpaka analia. Huyu shamani mkuu mpya anaonekana na roho mbaya, yani ule wa zamani alikuwa na roho mbaya, ila huyu sura yake tu mbaya. Haya bana, basi baada ya kumaliza kumuogesha wanamvalisha nguo nini, alafu mwishoni kabisa shamani mkuu anamwekea kitambaa usoni. Binti anazuia, lakini huyu mama na roho mbaya huyu, I say, sijui kama na watoto huyu, anamwekea kitambaa kwa lazima. Haya bana, basi usiku unapofika, mfalme amelala, kapumzika, usingizi mzito wa kutosha. Kimuna akaona basi ngoja atoke zake nje amwache mfalme apumzike. Lakini akiwa hapa nje anashangaa kuna mtu analetwa usiku usiku, kafunikwa kabisa usoni. Walinzi wanamzuia kwamba huyu nani huyu, mnampeleka wapi usiku wote huu, kafunikwa mpaka usoni. Lakini mzee anasema huyu sio binadamu, hii ni irizi, kwa hiyo naomba muiruhusu iingie. Sasa Kimuuni anapomfungua hivi anakuta ni binti bana. Daise, anapojaribu kumfungua cha usoni anazuiliwa. Anaambiwa ukimfunua nguvu zote za irizi zitapotea. Kwa maana hiyo amwachie binti aingie ndani. Na mtaalamu anamwacha, anamruhusu tu aingie, maana si binti, na sio kwamba anawacha waingie peke yao. Hapana, anaingia nao ndani, lazima aendelee kumlinda mfalme. Basi wanaingia naye mpaka ndani, na hatimaye binti wanamfunua vitambaa vyote viwili, cha kichwani na cha usoni. Binti anapofungua macho hivi anaanza kuangaza angaza kwamba humu ni wapi tena, maana hajui yuko wapi. Hao wanatoka nje. Wakati huo binti anapoangalia mbele yake hivi ndio anamuona mfalme akiwa amelala. Sasa binti anamwangalia vizuri hivi, kumbuka walishaonana kabla. Anamwangalia hivi anashtuka, anafahamu kwamba huyu ni mfalme. Wakati huo mtaalamu wetu Kimuuni naye anapomwangalia binti hivi anagundua kwamba huyu ndio yule yule shamani ambaye tulikutana naye siku ile. Sasa mfalme akiwa amelala anaanza kuweweseka, mangamngam, ndoto mbaya. Na binti anapoona hivyo anaamua kusogeza mkono wake aweze kumshika, kumpoza. Anasogeza mkono kwenye uso wa mfalme. Yeona. Sasa mfalme anaanza kumuita Yeoni, huku mtaalamu wetu Kimuuni anashika upanga, lakini mfalme anaendelea kumuita Yeoni mpaka anatoa machozi. Sasa binti anamshika mfalme kwenye paji la uso, na cha ajabu ni kwamba baada ya kumshika tu mfalme anaanza kutabasamu. Mambo ya upendo bana, upendo mzito kuliko damu. Na mfalme anaanza kuota ndoto ya ile siku ambayo alimwandalia binti surprise, ile siku ambayo walikuwa wanaangalia TV ya vinyago, show ya vinyago, au sio? Huku mfalme anatabasamu tu bila kujua kwamba anayemuota ndiye ambaye amemshika usoni. Dai say, mambo haya. Binti naye anaenjoy sana kuona kitu kama hichi. Wakati huo Kimuuni naye amekaa anatazama tu, anaangalia shughuli inavyoendelea hii. Wakati huo upande wa pili huku tunamuona tena Prince Kim anajilaa usoni, kwenye paji la uso. Sasa anapoangalia hivi Anamuona binti, lakini sauti anasikia ya kiume, amka mtukufu, mtukufu, amka. Kumbe ni mwalimu Heo bana. Anamuuliza nini kimekutokea mtukufu? Tumekuokota hapo nje, ulikuwa uko hoi. Umezimia. Unakumbuka nini kimetokea? Lakini Prince Kim akaona ngoja tu alale bana, mwache bana. Sauti yenyewe nzito hiyo, unaniamshaje na sauti nzito hivyo bana? Wakati upande wa pili huku binti ndo anatoka. Ina maana anaingia baada ya mfalme kulala na anatoka kabla mfalme hajaamka. Na hii ina maana kwamba hawezi kuonana na mfalme. Haya bana, basi asubuhi inapofika ndani ya jumba la kifalme, leo mfalme anaamka akiwa safi sana, yani anajisikia poa kweli kweli. Mpaka anauliza, jamani, jana usiku kuna mtu kaingia chumbani kwangu nini? Mbona niko fresh sana? Kuna shamani alikuletea irizi ili ikusaidie kulala vizuri mfalme. Kwani umelala vizuri mfalme? Irizi? Hiyo irizi gani hiyo? Mbona iko vizuri sana? Yaani mwili wangu wote najisikia mwepesi. Sasa leo mfalme ameamka vizuri, mpaka akiwa njiani hivi anawapongeza wapishi bana. Kakutana nao wapishi hapa njiani, anawaambia leo mmenipikia chakula kitamu sana. Nimeenjoy. Yaani mfalme leo, dai say. Wapishi wenyewe wanashangaa, mfalme huwa ana roho mbaya, leo imekuwaje? Mbona kabadilika ghafla? Haya bana, basi baada ya muda wanaingia kwenye kikao. Mfalme anasema kwamba nimepitia ripoti zenu, lakini nashangaa ripoti zimenyoka, yani hakuna makosa yoyote, hata spelling haijakosewa. Mtu anaweza akahisi mmefoji, mmefanya uchakachuzi. Alafu anacheka, anacheka kweli kweli yani. Na wengine wanaona, hey, na wenyewe wanaingia kucheka, wanaona, mfalme amefurahi. Sasa mfalme anauliza wale watu ambao mlikuwa mnafanyisha kazi bila kuwalipa, mmeshawalipa? Waziri wa fedha anasema tumechukua majina yao tukawalipa na tumeshawaruhusu kurudi majumbani kwao. Na vipi kuhusu Piandol niliyekuwa namtafuta? Yupo hapo nje mtukufu. Oh, kweli eh? Kumbe waziri wa fedha sio mtaalamu kwenye gofu tu. Kumbe hata kazi pia unaweza. Piandoli ingia. Basi Piandoli anaingia ndani, ni mfanyakazi fulani mdogo sana yani. Ni wale watumishi wadogo kabisa. Anasogea mbele ya mfalme, anasujudu. Wewe ndio Piandol? Ndiyo, ndiyo mtukufu. Anamuuliza vipi kazi ilikuwa ngumu? Anasema hapana, kazi ilikuwa nyepesi tu. Sasa mfalme anamuuliza alikuwa anasimamia kitengo gani kwenye ujenzi. Na hili swali hawakulitegemea. Anamwangalia mzee, jiongeze bana, wewe vipi? Unamwangalia nani? Anasema mimi nilikuwa nasimamia ujenzi wa madaraja. Ah, kweli eh? Kama ulikuwa kwenye ujenzi wa madaraja ina maana uliyaona maua ya yungi yungi, si ndio? Sasa anaanza kujiumauma. Yungi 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 yungi, ndio nayakumbuka. Uliyaonaje? Ni mazuri sana eh? Ndio. Ni mazuri. Ni mazuri sana. Ni kweli. Yale maua ni mazuri sana. Sasa mfalme anasema nimekuita hapa kwa sababu mwanao aliniomba kitu. Unamzungumzia yule mwanangu wa kiume? Ndio. Nilipenda sana ambavyo kijana mdogo anamhangaikia mdogo wake wa kike, na baada ya kuona anachokifanya kwa ajili ya familia yake, ikanikumbusha majukumu yangu kwa wananchi wangu. Nashukuru sana. Mfalme anasema nitakupatia zawadi kidogo, itakusaidia wewe na familia yako, kwa hiyo wala usijali. Basi mzee anashukuru sana, anasema asante sana mfalme. Lakini sasa baada ya kikao, hawa maharamia wanamuita ule mzee, wanampatia pesa kwamba haya ni malipo yako kwa kujibu maswali vizuri. Lakini pia wanampatia onyo kwamba ukimwambia mtu yoyote kuhusu hili jambo, wewe na familia yako wote mtapoteza maisha, tutawachinja wote. Sawa mtukufu. Basi mzee anaanza safari, anaelekea nyumbani kwake, lakini ana wenge kweli kweli, yani pesa nyingi hizo, ai, kama milioni ngapi hivi? Ai, say. Sasa anashangaa mbona kama anasikia watu nyuma yangu. Cheki nyuma hamna mtu. Lakini mbona anasikia watu? Au miti inatembea na nifuata ni biela. Mzee akaona ngoja niamshe hapa niongeze spidi. Lakini kidogo hivi mbele yake ninja. Say, nyuma yake ninja. Bwana bwana. Hey. Mzee kazungukwa. Kwa nini mnafanya hivi? Wanachomoa upanga, lakini kabla ya kumuua wanazuiliwa. Bwana bwana, kuna mwingine kaingia hapa anawashughulikia. Na ukimcheki hivi ni mtaalamu wetu Wun, Kimuuni. Mfalme anamuita Una, Una.
Kamsaidia mzee. Na hii ina maana mfalme alikuwa anajua kabisa kwamba wale wapuuzi watatuma watu wakamuue huyu mzee, ndio maana akamwagiza bodyguard wake akamsaidie. Sasa Huni anamuuliza mfalme, ulijuaje? Kuhusu nini? Kuhusu maasasin mpaka ukaniagiza. Sasa mfalme anasema kwamba mikono yake yule mzee ilikuwa ina majeraha ambayo yanapatikana kwa mtu ambaye anajifunza kutengeneza mapanga. Ndio maana nikamuuliza swali la mtego, na kama bahati akanasa kwenye mtego. Swali gani hilo la mtego? Mfalme anasema sehemu ambako daraja linajengwa hakuna maua ya yungiyungi. Kwa hiyo mzee alijichanganya. Lakini wewe unafaidika nini sasa? Maswali. Umesema maswali? Ndiyo, maswali. Na maswali yenyewe ni kwa nini yule mzee kanidanganya? Kwa nini watume watu wakamuue mzee maskini kama yule? Na wanataka kumuua ili wafiche kitu gani? Sasa majibu yake umeyapata? Ndiyo, nimeyapata. Sasa mfalme anasema wanasingizia ujenzi ili wapate ruhusa ya kukusanya watu wenye nguvu, na wanasingizia birthday ya Queen Dowager ili serikali iwapatie pesa. Alafu mwisho wanatumia hizo pesa na hao watu kutengeneza silaha. Na hii ina maana hawa jamaa wanaandaa jeshi. Kama huo ni ukweli, huo ni uasi mtukufu. Ndiyo, hilo nalifahamu, maana hata maisha yangu pia yapo hatarini. Mtukufu, usijali, muda wangu wa kufa bado. Hey, sasa hii ina maana mfalme ameshashtukia. Anasema kwamba hawawezi wakaniua mpaka mrithi azaliwe. Haya, sasa upande wa pili huku Queen Dowager anapewa taarifa kwamba ile hirizi inafanya kazi. Maana mfalme sasa hivi anakula vizuri, mchangamfu, yuko safi, yuko poa. Umeona bana? Ina maana ni kweli hiyo hirizi inafanya kazi kabisa. Ndiyo, inafanya kazi mtukufu. Queen Dowager anashangaa, yani siku moja tu tayari mfalme ameshapona, mbona haya ni maajabu? Anasema sasa nahitaji kuonana nayo hiyo hirizi hiyo, nataka niipe zawadi ya pongezi. Wakati huo binti naye huku amekaa anajiuliza, huyo Yeoni huu ni nani ambaye mfalme alikuwa anamuita wakati amelala? Anajiuliza huyu ni binti wa namna gani ambaye anausumbua mpaka moyo wa mfalme, Mfalme wa nchi. Anasema kama mimi ndo ningekuwa huyo binti, kama nisingekuwa shaman, kama ningekuwa mimi ndio Yeoni huu, ningeweza kuutibu moyo wa mfalme. Sasa ghafla anasikia milango inafunguliwa na tunamuona shamani mkuu anamzuia Queen Dowager asiingie. Hebu muoneni huyu naye kachanganyikiwa au wewe unanizuia mimi? Hebu toka njiani haraka. Huyu binti amechukua magonjwa kwa mfalme. Sasa kwa nini unajaribu kumsogelea? Nyie mnafanya kazi gani? Hebu mtoeni huyu mpuuzi. Lakini muda huo anaingia shamani mkuu wa zamani na anamwomba Queen Dowager waende sehemu ya tofauti wakazungumze, maana hii sehemu sio salama. Haya, wanasogea pembeni kuzungumza. Queen Dowager anamuuliza, "Hey, ulikuwa wapi? Kwa nini mimi nakuita unakataa?" Shamani mkuu anasema, hapana, sikukataa. Nahisi hawakunielewa vizuri. Nimekuwa nikizunguka maeneo mbalimbali na roho nyingi sana chafu zimeniingia. Kwa hiyo kwanza nilitaka nijisafishe ndio nije hapa. Lakini watu uliowatuma naona hawakunielewa. Kwa hiyo naomba unisamee. Queen Dowager anamuuliza, lakini kwa miaka 8 umekuwa ukijificha, kwa nini uje sasa hivi? Nini kimekuleta wakati huu? Shamani mkuu anasema baada ya kumuua yule binti, nguvu zangu zilipungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikaenda kuzirudisha ili nirudi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo unamaanisha huu ndo wakati sahihi? Ndiyo mtukufu. Na kuahidi jambo kubwa linakuja hivi karibuni. Ina maana nitapata mrithi hivi karibuni? Ndiyo maana yake mtukufu. Queen Dowager akaona da, afadhali habari njema hatimaye. Lakini shamani mkuu anasema moyoni kwamba utapata mrithi ndiyo, lakini sio kwa malikia. Muona bana, ngoja tuone ni kwa nani. Lakini si umerudi auondoki tena? Shamani mkuu anasema kama ukinipokea nitarudi mazima, lakini anasema lakini hakuwezi kuwa na mashamani wakuu wawili. Kwa hiyo lazima mmoja atoke ili abaki mmoja. Anamaanisha kwamba yule mama afukuzwe kazi bana. Wakati huo shamani mwenyewe anasikiliza yote haya. Ni anapenda umbea naye mbibi huyu. Sasa ombi la shamani mkuu linakubaliwa. Na Queen Dowager anasema umesikia, najua unatusikiliza. Mwenye ofisi amerudi, katoe vilago vyako. Haya bana, sasa baada ya hapo shamani mkuu anamfuata binti Yeoni Na anamwambia anatakiwa atoroke, wakimbie. Yoni anasema lakini kufanya hivyo ni sawasawa na uasi. Wewe kila kitu niachie mimi hapa, lakini wewe unatakiwa utoroke na Seoli. Lakini binti anakataa, anasema sitaki muwe wahalifu kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo unataka kuendelea kufanya ile kazi? Ni kwa mwezi mmoja tu. Ni kazi ya kumwangalia anavolala kwa muda wa mwezi mmoja tu. Mimi niko sawa, wala hamna shida yoyote mama. Japo sina uwezo, lakini kama uwepo wangu utamsaidia kupunguza maumivu. Maneno yangu uliyapuuza kabisa. Nilikwambia ukimbie. Akija mtu yoyote, nilikuelekeza unatakiwa ukimbie. Daise, binti aelewe afanyeje, aseme nini. Basi wanakaa chini, anamwambia binti kwamba ilizi sio binadamu. Yaani ukikubali kuwa ilizi na maana japokuwa una macho hauruhusiwi kuona, na japokuwa una mdomo hauruhusiwi kuongea. Utakuwa unaenda akisha lala na unaondoka kabla hajaamka. Kwa hiyo utakuwa karibu naye, lakini hautaweza kuonana naye. Na hayo ndio maisha ya ilizi. Upo tayari kuishi hayo maisha? Niambie, upo tayari kuishi hayo maisha? Binti anamjibu kwamba kama shaman, kazi yangu ni kusaidia watu. Kwa hiyo kama ana maumivu, kwa nini nisimsaidie? Anasema japo nina macho lakini sitaona, japo nina mdomo lakini sitaongea. Yaani kiufupi amekubali. Daise, amekubali kumtumikia mfalme kwa njia yoyote ile, hata kama hawataonana. Haya bana, basi usiku unafika na kama kawaida mfalme anajiandaa kuweza kupumzika, kwa hiyo anapata kahawa. Na wakati huo upande wa pili kwa shamani huku akiwa anaingia sehemu yao ya ibada. Hii ndio sehemu ya vimbola, sehemu ya ibada. Kila kitu ni hapa. Sasa anapofika hivi, hey, anapata msisimko, hisia, na anapoangalia juu anasema nyota ya mbwa mwitu imezingirwa na giza. Hii inamshtua sana shamani mkuu. Basi usiku unapofika, kama kawaida mfalme amelala, binti anakuja kumwangalia. Anafika pale anakuwa anamchunga kama anaweweseka au anatabasamu, kalala vizuri au vibaya. Muona bana. Na anaongea moyoni kwamba natamani ningekuwa na uwezo wa kukusaidia, uwezo wa kuyaondoa hayo maumivu yako. Sasa akiwa anamwangalia mfalme, ghafla kumbukumbu zinaanza kurudi. Anashtuka maana afahamu kama ni zake au ni za mfalme. Umeona? Lakini kumbukumbu hizi tunafahamu kwamba ni za kwao wote wawili. Mfalme anazo na binti alikuwa nazo akazipoteza. Na binti akiwa kwenye mshangao, mfalme anaamka bana. Leo mfalme kashtuka, anamdaka. Se, inakuwaje hapa? Anamgeuza juu chini chini juu. Anamuuliza we ni nani? Niambie. Nakuuliza wewe ni nani? Aisee, sasa hapa inakuwaje? Hii ishakuwa noma hii. Basi na huu ndio mwisho wa episodi ya 14. Ili kuweza kufahamu nini kinafuata, tukutane katika episodi ya 15. Lakini wakati unasubiria episodi ya 15, kuna movie kali sana tunazo hapa. Kama unavyoziona hizi hapa mbili, unaweza ukapitia pitia wakati unasubiria episode ya 15, au sio bana? Katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.